Amesema anaitwa Benli, anatokea Marekani.
Benli?
Ndiyo, amesema ni mdogo wake na Suku.
Lakini swala la pili, kuna design zimepotea. Na hilo kalivalia mwenyewe Njuga katika upelelezi wake.
Nitaenda kumwambia bosi.
Mimi sihusiki.
Kuna baadhi ya design zinavuja kwenye kampuni.
Joziwe, ulikuwa rafiki yangu sana na mamangu alikuamini. You ni mpenzi pekee nilokupenda, lakini kwa hili mtalipa kwa majuto makubwa sana.
Basha hii naomba umpelekee rafiki yako na umweleze kuanzia sasa ana kazi.
Samahani. Unaweza ukaniambia ni kosa gani ambalo amelifanya mpaka ukaamua kumwachisha kazi?
Nisikilize kitu kimoja. Rafiki yako ndiye aliyehusika na uvujishaji wa design ambazo zilikuwa zimepotea kwenye kampuni. Hivyo basi, barua hii inajieleza kwa kila kitu. Wewe ni mtu mzima, unajua kabisa unapoona barua hii inamaanisha nini. Sawa sawa?
Sawa.
Naomba umfikishie hiyo taarifa na umpatie hiyo bahasha. Mwambie simhitaji kumuona kwenye kampuni. Yaani asije akakanyaga kabisa kwenye kampuni yangu. Hata unyayo wa mguu wake usitie kwenye kampuni yangu. Tofauti na hapo, nitakuja kumfanyia kitu ambacho yeye mwenyewe atashangaa kwenye maisha yake. Na mimi ni mtu mwema tu. Na nimefanya hivi kwa heshima yako. La sivyo, sasa hivi tunavyozungumza itakiwa kwa kituo cha polisi. Ila kwa heshima yako mpelekee barua na tumalizane juu kwa juu. Sawa sawa?
Sawa, nimekuelewa bosi.
Sawa, unaweza kuondoka.
Sawa.
Hivi Mina, nikuulize kitu. Unaweza ukaniambia jana kilichokuwasha mpaka kumfuata madamu huyu kumwambia kama sisi tulikuwa tunamsema?
Msogea kwanza nimuone. Mmezidi na nyinyi. Kila siku kumsema sema bosi. Kila siku kumsema sema madam. Hamchoki.
Eti oh, Lushaina na Neema walikuwa wanakusema bosi, sijui unalenga, sijui unajishaua. Aya alikuwa anakuhusu nini? Au umbea tu ndio umekukalisha hapa ofisini? Unashindwa kufanya mambo yako, kazi ya kwenda kusema umbea kwa bosi. Nilikuwa nakuchora tu muda wote. Huoni hata haya. Muangalie kwanza, sura imemkomaa. Oh.
Jamani. Hivi nikuulize kitu. Una ushahidi gani? Una ushahidi gani au yani una ushahidi gani? Ushawahi kunikuta nipo hivi nampambea au ushawahi kuniona? Ushawahi?
Nina ushahidi, na ushahidi wangu ile siku wakati tunaongea tulikuwa watatu, mimi, Neema na wewe. Aya, nani kayafikisha kama sio wewe? Na Neema hana tabia hiyo ya umbea umbea kama wewe. Umbea tu, huna kazi nyingine ya kufanya. Eti nafanya kazi ofisini. Kwa kazi gani unazozijua wewe? Sura imekupauka na kukomaa, muangalie kwanza. Kaa kizee. Oh.
Eti mimi. Acheni mbea. Mmezidi kumsema sana bosi. Mimi niacheni mimi mkali lunch. Ngoja tu nikwambie.
Ndio maana kamikondeana hapa na hapa.
Wewe
Mwenyewe uache umbea, ndio maana umekondeana. Muangalie kwanza kama hauli nyama zenyewe huna. Eti kitembea umekondeana.
Nilikuwa nakaona na madam boss hivi. Nilijua hapa kuna kitu na ndio maana kanenepi kale.
Mimi mwenyewe nilikuwa na kichola tu. Kakitembea muda wote kwenye makalio ya bosi. Kumbe kuna mambo yake ambayo anasema. Umbea tu muda wote umemkaa.
Usipoangalia atatuchoma wote. Tutaonekanika wote.
Shughuli.
Maana shoga yetu mbea Pro Max haya sie.
Alafu anataka kushindana na mimi kikongwa kwenye hiyo ofisi. Anashindanaje na mimi? Hakuna mtu asiyenijua ofisi nzima. Bosi mwenyewe anaelewa mimi ni nani katika hiyo ofisi.
Hai. Ni watu mmekuja kufanya kazi, mmekuja kutembea. Alafu eti mkongwe. Hivi kuna ukongwe hapa ofisi za watu mnajitia wakongwe.
Ndio vile vile, ndio maana havipati hata nyama. Ndio wale wale tunaowakimbia kila siku tunasema wambea kwenye hii ofisi.
Kazi tunayo shoga.
Eneo. Ila nikwambie. Na yule mimi namwambia yule pale. Nikwambie ndugu wangu yule pale atajaa kwenye 18 zangu.
Huyu sikapewa uongozi juzi tu.
Si ng'ombe wenyewe tunaosema
machawa.
Twende lunch. Tukale tukajisosomore.
Oya we. Oh, uko wapi mwanangu? Muda unaenda, mimi muda wote umenikalisha mwanangu, unanicholesha hapa vipi bwana? Njiani wapi babu? Mimi mpaka sasa hivi nakusubiri unanicholesha unajua. Njoo bana mwanangu tumalizane kwanza, mimi nibaruze muda huu babu. Oya boy wewe vipi bwana? Wai basi. Unafeli bwana. Wewe muda wote mwanangu nakuja unakuja unaniweka hapa rafiki yangu.
Sorry jamaa, nimekuwa nimechelewa dakika 2 hapo, kuna mambo fulani kwa sijaweka sawa. Niambie, nini shida?
Mimi nimekuita hapa sina mambo mengi. Lakini na mzigo wako kutoka kwa boss. Na maagizo yake kuwa nikufikishie mwenyewe. Na sikuhitaji kufungua, ila nilihitaji tu nikupatie mwenyewe kwanza muhusika. Mzigo wenyewe hapa.
Masuala ya vipaseli mwanangu, masuala ya vipaseli. Sikute hili ndio lile deal mwanangu la kwenda Denmark, mwanangu la kwenda huko kwa kina Etogul. Oh mwanangu, sitokuacha, mimi nipo na wewe bega kwa bega.
Sawa.
Jagwa. Ninachokiona ndo kilichokuwa humu ndani yo. Issue imekuwa serious namna hii. Jagwa. Nimefukuzwa kazi.
Nisikilize Blago. Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, na hakuna marefu yasokuwa na ncha. Wahenga wakarudia tena kusema kuwa utavuna ulichokipanda. Na siku zote nilikuwa nikikueleza kuwa makini na kazi yako.
Kuwa makini na tunayofanya. Mara ya mwisho nikakuhusia, na bado tena hata utoro pia ukawa nao, na unajua kabisa tunafanya kazi haramu ambazo haziko katika sheria. Sina msaada juu ya hilo na siwezi kuibadilisha dunia. Juu ikawa ardhi, chini ikawa mbingu. Hicho ndo kilichotokea. Nadhani kila kitu mshukuru Mwenyezi Mungu. Cha kukushauri tu labda uangalie namna nyingine. Kwa taswira ya bosi, kiukweli ana ghadhabu juu yako na hataki hata kukuona, na ndo chanzo cha kunipa hiyo barua, maana umekuwa tayari ni sababu ya wewe kuifelisha kampuni. Kwa hiyo sidhani kwa hilo, bosi ni mtu mwenye hasira sana juu yako na kuonea huruma sana. Ni hilo Blago. Naumia kwa sababu pia nimezoea kukuona na rafiki yangu tukiwa kazini pamoja, ila hili ni funzo. Ukiwa na dili la design hii, jitahidi sana umakini, na ukiachana na tu dili, unapopata kazi ya uaminifu, kuwa mwaminifu. Nashukuru kwa ujio wako, nakutakia siku njema.
You, usinipotezee muda hapa mimi. Sawa, hatujaja kupiga picha hapa ujue. Sikiliza, naomba uniambie. Benli ni nani kwa Suku? Aisee, nakuuliza Benli ni nani kwa Suku? Hivi unielewe ninachokizungumza, si ndio? Unielewe ninachokizungumza? Unielewe ninachokizungumza wewe? Nimekuambia hivi, nieleze ukweli. Benli ana mahusiano gani na Suku?
Joziwe, sio kama muda wote mimi nashindwa kukwambia, lakini sijui hata nianzie wapi hadi unielewe.
Hujui anzie wapi wewe? Ha? Okay, sawa. Anzia hapo hapo unapojua wewe.
Okay, ni hivi. Benli.
Benli mwanangu, mimi ni mama yako. Nimekuita hapa kwa kutaka kukueleza machache tu, wala sio mengi, kuhusu hiyo safari yako ambayo unataka. Sawa mwanangu, unaenda nchi za watu. Naomba huko unakoenda uende ukafanye unachokiendea. Unaenda kule kwenda kusomea sheria kwa sababu ya hii kampuni. Kwa hiyo sasa uende ukasomee sheria tu, kwa sababu wewe mimi nakujua, wewe nakujua. Kwa hiyo naomba mapepe yako yale uyaache hapa hapa, uende wewe kama wewe. Sawa mwanangu? Ni hayo tu.
Ni kweli mama, hicho unachokizungumza kiko sawa kabisa. Unajua nikwambie kitu Benli. Hicho unachokizungumza kina ukweli ndani yake. Najua kesi zako sio ngeni kwetu. Tumekuwa tukipata kesi tofauti tofauti. Na huo ndio ukweli. Mimi cha kuongezea tu mama yangu, nimwambie Benli kwamba huko nakwenda ni nchi za watu. Huko ni kwa Tanzania, huko unaenda Marekani. Sawa? Baba, chonde chonde. Hata sketi ikipita iangalie. Mimi mwenyewe kama unavyojua, mimi kwa shemeji yako yule kichwa.
Sawa, mimi nimeelewa, nafikiri sina ambacho nitawaangusha na Benli. Wewe mkubwa mimi nataka niende.
Sema shemeji,
Unaona sasa?
Ah, I say mama, mimi naamini uko utapata kesi nyingi sana. Huyu.
Jamani.
Mimi Benli sitaki kuongea mengi sana. Nadhani mimi ndo mtoto ambaye ni mstaarabu kuliko watoto wote.
sema shemeji, mtunze bro. Mtunze huyu jamaa. Make sure anakuwa salama tu muda wote.
Nakutakia maisha ambayo mazuri huko, ila tukumbuke tunapambana kwa sababu yako na bi mkubwa anapambana kwa sababu yako. Sababu lengo la kwenda huko ni kusomea sheria ili hii kampuni uje uiendeleze na tusipate shida kwenye masuala ya wanasheria. Kwa hiyo sisi tunakuombea dua na mimi nakuombea dua mdogo wangu, kapambane. Sasa ni
Kwa ndo hivyo. Huo ndo ukweli. Alienda Marekani kusomea sheria kwa ajili ya kampuni ya mama yake.
Ah, haki ya Mungu. Yaani leo nimeamini kabisa mwanamke sio kufanya naye madili ya pesa kama hivi. Yaani mwanamke ni mpumbavu sana, mshenzi kabisa, usiojielewa. Yaani mtu mpaka inafikia hatua tunamuua mama yake, tunakuja tunamtapeli mtoto wake kampuni. Haya, ujui tu kwamba labda kuna ndugu yake ambaye baada ya kuja kutuletea shida sisi. Mpaka mtu anakuja kabisa ofisini, anaanza kuzungumza mambo ya kipumbavu, ushenzi anazungumza mle, afu leo ndo kuja kugundua kwamba eti Beli ni ndugu yake. Kweli? Hivi unajielewa vizuri wewe? Okay. Sikiliza kitu kimoja. Hapa inabidi tumtafute Suku kwa gharama yoyote ile. Yaani tumtafute kwa hali na mali. Na tukishampata lazima Suku auawe. Ili kufuta kabisa ushahidi. Na hili lazima tulifanyia haraka sana kabla Benli hajagundua chochote. Sidhani kama unielewa.
Sawa, nimekuelewa. Nakumbuka hii sehemu ina historia kubwa sana kati yangu mimi na Suku.
Suku, unachagua moja tu kati ya hao wawili unaowaona mbele yako, mama yako na mpenzi wako. Ni nani atakuwa aondoke duniani? Mama, mwanao ameshafanya maamuzi. Sasa basi, wasalimie kuzimu.
No!
Funga bakuli lako, takupasua.
Wewe ni mwana wangu.
Umemchagua? Si umemchagua?
Wana mimi. Kill me.
Sijui atakuwa wapi Suku. Ni muda sasa tangu mauaji mama yake alipotokea hapa. Ukimya huu unanifanya nijiulize maswali mengi katika kichwa changu. Hata kama ni unyonge, hawezi kuwa kimya kiasi hiki. Sawa, kifo cha mama yake anaweza akasamehe, lakini mpaka kampuni pia asamehe. Mbona hii sio kawaida? Na siku Benli akajua kama mimi na Josie ndo tulihusika katika mauaji mama yake, itakuwa bad, bad news.
Kuna kitu cha kufanya hapa.